Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha na ni vizuri kuwa hapa tena leo,
I am happy that I'm here again this morning.
na najifunza mambo mengi.
I'm learning a lot.
Huwa napenda lugha ya Kinyarwanda.
I like Kenya, the language of Kinyarwanda.
Iko na vitu mingi ambayo unasikia ni kama unajua lakini kama sijui.
There are a lot of things you feel like you understand, but you also don't understand.
Unajua leo nimejifunza kumbe tukisema vyote vinatoroka ni mambo iko sawa.
Today I've learned that if I say things are running away, it means things are okay.
Na alafu iko ile urima ni kama mlima ama.
Urima is like a mountain.
Alafu nimesikia dada akiimba, nimesikia virenje. Hiyo tena iko huko nyumbani pia.
And Virenje, I've heard somebody was singing today, and that's also a word back home.
Kumbe Mungu ni mwema.
God is good.
Anatupatia lugha ambayo ukisikia unasikia yani unachangamka.
He has given us different languages that when you hear, you feel the joy inside.
Tunajifunza Kiingereza,
He has taught us English.
tunajifunza Kifaransa
He has taught us French.
na tunajifunza pia Kinyarwanda.
And now we're also learning Kinyarwanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante wote kwa kufika.
Thank you, everybody, for being here today.
Leo ujumbe ni maisha ya kawaida
Today, the topic is normal life
na Mungu mwenye mamlaka.
and the sovereign God.
Na maisha ya kawaida.
The normal life and the sovereign God.
Kwa hivyo tutapata somo kutoka kwa kitabu cha Samueli,
We will read from the book of Samuel,
kitabu cha kwanza cha Samueli,
1 Samuel,
sura ni ya kwanza.
chapter 1,
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8.
from verse 1 to verse 8.
Ukiwa pale unaweza ukasema nimefika.
Once you arrive there, you can say, I've arrived.
John Didie, nafikiri uko na Kinyarwanda
John, did I believe you have the Kinyarwanda Bible?
ama tu yoyote mwenye ako nayo.
Or whoever may have.
Taanza kwa Kiswahili.
We'll start in Swahili.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elkana, alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
1 Samuel chapter 1, from verse 1 to verse 8. There was a certain man of Ramathaim Zophim of the hill of Ephraim, whose name was Elkanah, the son of Jeroham, son of Elihu, son of Tohu, son of Zuph, an Ephrathite.
He had two wives. The name of the one was Hannah, and the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had no children. Now this man used to go up year by year from his city to worship and to sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh. There the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests of the Lord. On the day when Elkanah sacrificed, he would give portions to Peninnah his wife and to all her sons and daughters. But to Hannah he gave a double portion, because he loved her, though the Lord had closed her womb. And her rival used to provoke her grievously to irritate her, because the Lord had closed her womb. So it went on year by year. As often as she went up to the house of the Lord, she used to provoke her. Therefore Hannah wept and would not eat. And Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep? And why do you not eat? And why is your heart sad? Am I not more to you than 10 sons?
Kinyarwanda.
Umutwe w'amagambo uravuga ngo kuvuka kwa Samweli. Hariho umugabo w'i Ramatayisofumu mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu witwaga Elukana mwene Yerohamu mwene Elihu mwene Tohu mwene Sufi w'Umwefurayimu. Kandi yari afite abagore babiri, umwe yitwaga Hana, undi yitwaga Penina. Ni we wari ubyaye, ariko Hana yari ingumba. Uwo mugabo yajyaga ava mu mudugudu w'iwabo uko umwaka utashye akajya i Shilo gusenga no gutambira Uwiteka Nyiringabo ibitambo. Kandi bene Eli bombi, Hofuni na Finehasi, abatambyi b'Uwiteka, niho babaga. Umunsi Elukana yatambaga ibitambo, yendaga imigabane akayiha umugore we Penina n'abahungu be n'abakobwa be. Ariko Hana yamuhaga ibiri kuko yamukundaga. Ariko rero Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara, kandi mukeba we yajyaga amubabaza cyane akamutera agahinda, kuko Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara. Uko niko umugabo we yagenzaga uko umwaka utashye, kandi iyo yajyaga mu nzu y'Uwiteka, mukeba we yaramubabazaga atyo, ni cyo cyamurizaga akanga kurya. Maze umugabo we Elukana aramubaza ati: "Urarizwa n'iki, Hana? Ni iki kikubuza kurya? Kandi ni iki kiguhagarika umutima? Mbese sinkurutira abana b'abahungu 10?"
Amen.
Amen.
Sasa tunaona hapa ni wakati wa waamuzi.
We see here it's during the time of Judges.
Na wakati wa waamuzi,
And during the times of Judges,
Biblia inatueleza kwamba siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
the Bible tells us there was no king in Israel at that time.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anatoa uongozi ya kwamba hii ndio mwenendo ambayo inafaa tufuate,
There was nobody who was there to give the direction, this is the way we should follow.
ama ambaye anasema tumwangalie Mungu.
Or that would say, let's look unto God.
Tukitaka kuchukua sababu fulani ni Mungu amesema, ama ni tuchukue tu kwa sababu tunapenda.
If we wanted to do something, do we do it because that's what God has said, or we just do it because that's what we like to do?
Kwa hivyo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
So there was no king in Israel.
Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Everybody did what was right according to their own eyes.
Unajua, kwa wakati huu tunafikiria kwamba tuna haki nyingi sana.
Sometimes we think we have a lot of rights.
Tunafikiria sasa hiyo ndio jambo jipya sasa.
And we think that that's the new thing.
Tunataka kufanya jinsi tunavyotaka,
We want to do what we desire.
lakini tunaona hayo mambo hayajaanza leo.
But we can see that those things didn't start today.
Miaka maelfu na elfu yaliyopita,
Thousands of years ago,
tunaona kuna watu ambao pia walitaka kufanya mambo jinsi wanavyotaka.
we see there were people there who also wanted to do what they just wanted to do.
Huu ndio wakati ambao pia tunaona mtu kama Samsoni
This is also the time period we see Samson.
anaishi katika huu wakati.
He lives during this time.
Mtu ambaye Mungu amembariki sana,
Somebody who God has blessed abundantly.
amejazwa na Roho, ako na nguvu, lakini anaitumia tu kiupumbavu.
He has been filled with the Holy Spirit. He has strength, but he just uses it foolishly.
Aende apigane na simba,
He goes and fights the lion.
awashe moto,
He puts on the fire, the women.
wanawake, na Mungu amembariki na vitu vingi,
But God had blessed him with a lot of things.
lakini anafanya yale ambayo ni mema machoni pake.
But he's doing what pleases his own eye.
Sasa hiyo ndio wakati ambapo tuko hapa
That's the time period where we are in right now,
katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
in the book of 1 Samuel.
Tunaona kuna mtu ambaye anaitwa Elkana,
We'll see there's a man called Elkanah.
na Elkana anatoka katika kabila cha Walawi,
And Elkanah comes from the tribe of Levites.
na katika kabila cha Walawi
And within the Levite tribe,
wao walikuwa wamepatiwa jukumu la kuwa makuhani wa nchi.
they were given the position of being the priests of the country.
Sasa huyu Elkana,
So this Elkanah,
ingawaje anatoka kwa kile kabila,
even though he comes from that tribe,
tunaona anaishi tu maisha ya kawaida.
we see that he just lives a normal life.
Kwa hii wakati unafanya kile ambacho macho yako inakupendeza unafanya.
During this time, people are doing what's pleasing to their own eyes.
Tunaposoma Biblia, kuna mambo ambayo haituambii tufanye, lakini inatuambia ilifanyika hivi.
As we read the Bible, there are some things the Bible tells us. It doesn't tell us what to do, but it tells us this is what happened.
Na hapa tunaona ni mojawapo ya hayo mambo yanafanyika.
And this is one example of that.
Sasa tukiambiwa kwamba huyu Elkana
So when we're told this Elkanah
alikuwa na wake wawili, sasa wewe usitoke hapa na kusema kwamba Biblia inaidhinisha, unaweza ukaongeza.
had two wives, so you should not leave here saying the Bible says you can add on.
Inatueleza tu jinsi mambo yalivyokuwa.
He's just explaining to us how things were during this time.
Na pia tutaona ni kama inatueleza ya kwamba hiyo familia ilikuwa na shida fulani
And you'll see that it'll show us that this family had certain problems
kwa sababu ya haya maamuzi ambayo Elkana alikuwa amefanya.
because of this decision that Elkanah had made.
So alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana
So he had two wives. One of the wives' names was Hannah,
na wa pili alikuwa anaitwa Penina.
and the other one was called, the second wife was called Peninnah.
Kisha inatuongeza chumvi kidogo katika hii hadithi.
Then it adds a little bit of salt into this story.
Inatueleza kwamba naye huyo Penina alikuwa na watoto,
It tells us that Peninnah had children,
lakini Hana hakuwa na watoto.
but Hannah had no children.
Sasa wakati hapo, kama hujasikia hii hadithi kabla
If you've never heard this story before,
na unaelezwa tu amefikia tu hapo, amekomea hapo,
and they've just reached to this point,
unajua kwamba kuna shida fulani.
you know that there's a certain problem here.
Nafikiri labda Hana ndiye alikuwa mke wa kwanza wa Elkana,
I think Hannah was the first wife of Elkanah,
lakini kwa sababu hakuwa na watoto
but because she didn't have any children,
akasema wacha nijaribu option ya pili.
he said, let me try the second option.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji kwake mwaka baada ya mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
1 Samuel 1 verse 3, now this man used to go up year by year from his city to worship and to sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh, where the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests of the Lord.
Kwa hivyo tunaona pia unaweza kuwa we pia ni mtu tu wa dini.
We see here, you too can just be a religious person.
Kuna mambo ambayo unafanya ambayo ni mazuri tukiangalia katika Kuona tu kwa umbele wa uso.
There are some things you could be doing that look okay if we just look at face value.
Kama huyu Elkana, wakati ikifika wa kutoa dhabihu,
Like this Elkanah, when it was time to sacrifice,
anakwea mlima,
he went up the mountain.
anatoa dhabihu,
He would offer his sacrifice.
anawapa mke wake wa kwanza,
He would give his first wife, then his second wife.
mke wa pili. Kisha inatueleza ya kwamba alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina,
And it tells us that when he gave portions to his wife Peninnah,
aliwapa mkewe na watoto wake wote, waume kwa wake.
he would give to all her children, to the sons and daughters.
Na mwandishi atarudi katika mstari wa 3 kuongelea hawa watoto wa Eli, Hofni na Finehasi kwa sura ya 3. Atatueleza zaidi mbona amewataja hapa katika mstari wa 3.
In verse 3, it expounds to us a little bit more about the sons of Eli, Hophni, and Phinehas.
Kwa hivyo hao hatutawaongelea leo.
So those ones we're not going to talk about today.
Mwandishi atatueleza zaidi katika sura ya 3.
Oh, the scriptures will expand more on them in chapter 3.
Kwa hivyo sasa wakati Elkana anagawa dhabihu ambayo inatolewa,
So when Elkanah is distributing the sacrifice that will be given,
anampa Hana mara mbili zaidi alipopeana katika hiyo nyumba ingine ya kwanza.
he gives Hannah a double portion compared to what he gives to the first wife.
Alafu Biblia inatueleza ingawa
And then the Bible tells us, although
Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
that the Lord had closed her womb.
Sasa mstari wa 6 tunafika mahali tunaona hii ni kawaida, mahali ambayo mwanaume ana wake zaidi. Tunaona mstari wa 6, hii ni kawaida.
In verse 6, we see that this is normal, that man had more than one wife.
Tunaona kwamba ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
In chapter 6, it says, and her rival used to provoke her grievously to irritate her because the Lord had closed her womb.
Unajua uchokozi
Provoking,
ni jambo ambalo unafanya kwa, ni kitu ambacho unaona mtu ako na upungufu,
you see that somebody has a weakness,
weakness, na unachukua huo upungufu wake
and you take their weakness
na unamdunga nao.
and you shove it back to them.
So anamchokoza kila mara.
So she's provoking her all the time.
Hatujui, mwandishi hajatueleza ilikuwa inafanyika aje,
The scripture doesn't tell us exactly how it used to happen.
lakini labda ilikuwa ni wakati wanapoenda kule Shilo,
Maybe it was during the time they will go to Shiloh.
labda Penina ni mjamzito,
Maybe Peninnah is pregnant,
anamwambia Hana,
and she tells Hannah, "Hey, how are things?
"Hey, Hana, namna gani unatoa dhabihu kila mwaka?
You give the sacrifice every year.
Mungu hajajibu hiyo ombi lako la kuwa na watoto?"
God hasn't answered your prayer to give you children?
Labda Hana ako na nyumba yake hapo karibu,
Maybe Hannah has her own house there close by.
na Penina anapopita
And when Peninnah passes by,
anamwimbia wimbo wa Rose Muhando.
she sings a song of Rose Muhando.
Anatembea tu akiimba, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
That's saying those who provoke you will respect you one day.
Sasa anazunguka tu hapo,
So she's just around there and she's provoking her.
anamchokoza, anamchokoza.
She's provoking her.
Sasa tunaambiwa inafika hata wakati
And we're told it even gets to a time
huyu Hana, yani huu uchokozi umemzidi hadi hali
this provoking has gotten so much onto her.
inaendelea tu mara baada ya mara,
It continues year after year.
mwaka baada ya mwaka.
It continues time after that time, year after year.
Na kuna changamoto ambayo zinakuja kwetu ambazo tunaletewa
There are some challenges that are given to us
kutokana na watu ama jamii karibu nasi.
that come from our family or people close to us.
Mambo wanayosema, jinsi wanavyokaa tu na wewe.
The things they say, the way they just are with you.
Kuna wengine hata wasemi,
There's some things they don't even have to say.
lakini unajua huyu mtu kuna jambo fulani.
But you just know this person, there's something.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yanafanyika.
And so that's what's going on at this time.
Lakini pia tusikose kusoma ambacho mwandishi anatueleza ya kwamba ingawa mstari wa 5 na wa 6 anarudia akisema kwamba ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
But let's not miss what the scripture says, that the Lord had closed her womb.
Kwa hivyo si hata Hana ndio, si hata Penina ndiye ambaye ana mamlaka.
So it's not even Peninnah that has the authority.
Inatueleza ya kwamba Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
It tells us that the Lord had closed her womb.
Kwa hivyo haya mambo ambayo tunaona Penina anafanya
So these things we see Peninnah doing, provoking her,
ya uchokozi, hayo ni mambo ya kawaida na ya dunia,
those are normal things, worldly things,
kwa sababu wanadamu ni watu wenye dhambi.
because humans are sinners.
Tukiwachwa peke yetu tutafikiria tu dhambi,
If we're left alone, we'll just think of sin.
kutenda dhambi.
We will just sin.
Mimi kukupenda wewe, mimi kukuwa mkarimu kwako
For me to love you, for me to be kind to you,
ni kwa sababu Mungu ameniwezesha niwe hivyo.
it's because God has enabled me to be like that to you.
Akiniwacha peke yangu,
If I'm left of my own self,
siwezi kuwa na upendo,
I will not love you.
siwezi kuwa na furaha inayozidi,
I will not have overflowing joy.
siwezi kuwa mkarimu,
I would not be kind
ijapokuwa Mungu aniwezeshe.
unless God enables me.
Ndio maana Daudi katika Zaburi 51:5
And that's why David says within the book of Psalms chapter 51 verse 5,
anasema, tazama mimi niliumbwa katika uovu.
he says, Psalms 51:5, "Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me."
Sasa inatueleza mwanzo wetu
And so it tells us from the beginning, we were created or born into sin.
tuliumbwa katika uovu. Kwa hivyo Penina ni mwanadamu tu.
So Peninnah is just a human.
Hiyo ndio hali ya mwanadamu.
That's the behavior of human.
Anajifanya tu kama mwanadamu.
She's just living as a human.
Kwa hivyo anahitaji ile kubadilishwa kwa moyo.
She needs that change of the heart.
Labda akibadilishwa kwa moyo,
Maybe once she has a changed heart,
anaweza akamwambia mke mwenza
she can tell the co-wife
ya kwamba Mungu ana mpango kwako pia katika hii familia.
that God has a plan for you amongst this family.
Ingawa hauna watoto,
Even though you might not have children, God still has a plan.
lakini Mungu ana mpango. Lakini unafanya nini
But what are you doing
ukijua unahitaji
that when you know you have a need,
ama unagundua ya kwamba
or you learn that
ombi ambalo ninaloomba,
the prayer that you're praying, the thing that you're desiring,
kile ambacho ninataka ni Mungu amekataa ama amefunga usipate.
it's God that has closed the door so that you don't receive it.
Unafanya kila jambo ambalo unataka kufanya,
Do you do whatever you want to do?
lakini imekataa.
Or you can do whatever you might want to do, but God has refused.
Utafanya nini?
What will you do?
Jambo la muhimu
The important thing
ni ya kwamba kujua Mungu anakupenda,
is to know that God loves you.
na jambo la pili ni kujua kwamba Mungu ana mamlaka.
And the second thing is to know that God is sovereign.
Mungu ndiye mwenye mamlaka.
God is a sovereign God.
Na kujua kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka
And to know that God is sovereign,
ni kwamba anafanya chochote atakalo
that means that he can do whatever he wants
na chochote kinachompendeza.
and whatever pleases him.
Na yeye ndiye anayeamua
And he's the one who decides if we'll do something,
kama tutafanya jambo, kama tutapata kitu fulani ama hatutafanya.
if we'll get something, or we won't do.
Tukipanga chochote, Mungu akiamua tutafanya, tutafanya
If we plan anything, if God decides that it will be done, then we will do it
kwa wakati wake.
in his time.
Lakini lazima
But it's a must,
wakati unahitaji,
the times where you have a need, The times you're praying, the times you're making your prayer,
wakati una ombi, ambalo unaomba na unahitaji zaidi na zaidi. Kama tukimwona Hana anamtaka mtoto kabisa
when you pray and you're really desiring something, like here we see Hannah is really desiring a child,
na hana mtoto.
but she does not have a child.
Tunaona ya kwamba mambo matatu ambayo inafaa ufuatilie ni ya kwamba Mungu ana mamlaka,
The three things you need to keep in mind is that God is sovereign,
na katika hiyo mamlaka ambayo anayo
and within his sovereignty,
anatupenda ama anakupenda.
he loves you.
Usipoteze ya kwamba anakupenda
Don't lose the fact that he loves you and he's wise.
na ana hekima. Kwa hivyo anakupenda, ana mamlaka
So he loves you, he's sovereign,
na yeye ana hekima.
and he's wise.
Hekima yetu ni ndogo sana.
Our wisdom is very small.
Kwa hivyo Biblia inatuonyesha sana kabisa ya kwamba Mungu ni mwenye mamlaka.
The Bible shows us a lot that God is sovereign.
Tukisoma katika kitabu cha Marko,
If we read in the book of Mark,
Marko anaandika akisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mark writes and tells us that Jesus is the Son of God.
Na anaposema kwamba ni mwana wa Mungu,
And when he says he's the Son of God,
anasema ya kwamba chochote Mungu anafanya yeye atafanya.
he says that whatever God can do, he will do through him.
Na ndio tunaona kwamba anaandika hadithi mingi kuhusu Yesu
And that's why we see he writes a lot of stories about Jesus
akifanya miujiza na maajabu.
when he does miracles and wonders.
Na tukiangalia katika sura ya 4,
If we look in chapter 4,
sura ya 4 kuanzia mstari wa 35,
chapter 4 from verse 35,
nasema kwamba siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alipokuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Mark chapter 5 from verse 35 to 41. On that day, when evening had come, he said to them, "Let us go across to the other side." And leaving the crowd, they took him with them in the boat, just as he was. And other boats were with him. And a great windstorm arose, and the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. But he was in the stern, asleep on the cushion. And they woke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. He said to them, "Why are you so afraid? Have you still no faith?" And they were filled with great fear and said to one another, "Who then is this that even the wind and the sea obey him?"
Kwa hivyo tunaona katika Marko 4
So we see in Mark chapter 4
ya kwamba Mungu ana mamlaka juu ya dhoruba.
that God is sovereign over the storm.
Nafikiri ni mwaka jana tulikuwa na dhoruba fulani ambayo ilikuja
I believe it was last year that we had a storm that came by
na mabarabara yakafungwa, ikaosha manyumba,
and the roads were closed. It washed away houses.
iliharibu vitu vingi sana.
It ruined a lot of things.
Kwa hivyo ukifikiria katika ile dhoruba,
So if you think within that storm,
kama Kristo akikiambia kimya,
if God had told it to calm,
kina kimya,
it would be calm.
kwa sababu ana nguvu dhidi ya dhoruba.
Because He has power over the storm.
Kwa sababu ya wakati hatutasoma, lakini Marko sura ya 5
Because of time, we won't read, but in Mark chapter 5,
tunaona kwamba pia ana mamlaka juu ama dhidi ya mapepo.
we also see that he has authority. He's sovereign over demons.
Anakutana na mtu ambaye ana mapepo,
He meets a man who is demon-possessed,
na anapoambia hayo mapepo yatoke,
and when he rebukes those demons,
mapepo yanatoka
the demons are removed from the man, and they go to the pigs.
na yanaenda kwenye nguruwe. Kitabu cha Wakolosai 1
In Colossians chapter 1,
tunaona kwamba Kristo ndiye mwenye mamlaka katika kanisa.
we see that Christ is sovereign over the church.
Kanisa ni ya Kristo,
The church is of Christ.
haiwezi simama bila Kristo.
It cannot stand without Christ.
Kwa hivyo ana mamlaka pia katika kanisa.
So he is sovereign also over the church.
Haraka haraka tu tutapitia kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 mstari wa 2.
Very fast, we'll just go through the book of Job.
Ayubu 42:2.
Job chapter 42, verse 2.
Ukifika pale sema nimefika.
Once you've arrived there, say you have arrived.
Inasema ya kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Job chapter 42, verse 2. I know that you can do all things and that no purpose of yours can be thwarted.
Mungu anaweza fanya chochote.
God can do anything.
Tofauti yake
The difference between him and humans
na wanadamu ambao wana mamlaka
that have authority,
ni ya kwamba yeye nguvu yake ni zaidi ya wanadamu.
for him, his power is above that of humans.
Yeye hazuiliwi na wakati,
He is not bound by time.
yeye hazuiliwi ya kwamba anaweza kuwa mahali mmoja peke yake.
He's not bound that he can only be in one location at a time.
Ana nguvu na chochote kiko mkononi mwake.
He has power, and anything is on his hands.
Wacha tuone Methali 29:1
Let's look at Proverbs chapter 29,
mstari wa kwanza
verse 1.
kinasema nini?
What does it say?
Nafikiri nimepoteza, lakini mstari ambao nautafuta ni kwamba moyo wa
21.
ni 21.
21 verse 1.
21:1. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, na kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo.
Amen.
Proverbs chapter 21, verse 1. The king's heart is a stream of water in the hand of the Lord. He turns it wherever he will.
Kwa hivyo chochote Mungu anachotaka, hata moyo wa wafalme,
So whatever God wants, even the hearts of kings,
moyo wa marais
the hearts of presidents are in his hands.
yako mkononi mwake. Yeye ndiye anaongoza,
He's the one who is leading.
anafunga,
He's the one who closes and opens.
anafungua. Kwa hivyo wakati unaposikia habari
So when you hear news
wanasema sijui immigration imefanya nini,
and they say we don't know the immigration has done this or that, you find God.
wewe mtafute Mungu, kwa maana moyo wa wafalme
Because the hearts of kings are in his hands.
uko mkononi mwake. Wakati unasikia haki zako zimedhulumiwa,
When you feel that your rights have been violated,
ombi lako ni kwa Mungu, kwa sababu moyo wa wafalme
your prayer should be to God. Because the hearts of kings are in his hands.
uko mikononi mwake. Kwa hivyo Mungu ana mamlaka.
So God is sovereign.
Mungu ana mamlaka.
God is sovereign.
Na katika huo mamlaka
And within that sovereignty,
yeye hutupitisha
he guides us through,
ama hutuwezesha tupitie katika uchungu
or he allows us to go through pain
ama magumu.
or hard times.
Na katika kupitia hayo magumu
And while going through those hard times and those painful times,
na huo uchungu, lazima tena tukumbuke
we Also must remember
ya kwamba Mungu ana mamlaka.
that God is sovereign.
Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Let's read in Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati 8.
chapter 8.
Inatueleza ya kwamba akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Deuteronomy chapter 8, verse 3. And he humbled you and let you hunger. And he humbled you and let you hunger and fed you with manna, which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man does not live by bread alone, but man lives by every word that comes from the mouth of the Lord.
Kwa hivyo wana wa Israeli wamepitia magumu,
So the children of Israel had gone through tough times.
na Mungu anawakumbusha ya kwamba
And God reminds them that
Kumbukumbu la Torati limeandikwa kwamba wakumbuke,
the book of Deuteronomy was written so that they could remember.
na wanapokumbuka
And when they remember
wakati walikuwa na njaa,
the times they were hungry,
wasimlaumu shetani ya kusema ya kwamba shetani alitufanya tukateseka tukawa na njaa.
they should not look to the devil and say, it's the devil who tortured us and made us go without food.
Hapana, ni Mungu ndiye aliwaacha wawe na njaa.
No. It was God who allowed them to have famines.
Na huu wakati walipokuwa na njaa,
And those times of hunger,
inasema ya kwamba hapo ndipo wangejifunza ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu.
it's that during that time it tells us that they were supposed to learn that man does not live by bread alone.
Kwa hivyo tunajifunza nini kwa hili?
So what are we learning through this?
Kuna wakati ambayo tuna ombi fulani
There are certain times we have certain prayers
ama vitu ambavyo tunahitaji,
or things that we need.
lakini kwa jibu ya ombi letu
But the answer to our prayer
ni kidogo sana ukiangalia katika kiasi ambayo Mungu anataka kujibu hiyo maombi.
is very small compared to how big God wants to answer that prayer.
Na hata Paulo anatueleza kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia wakati tunapoomba,
Even Paul tells us that the Holy Spirit helps us when it's time to pray,
kwa maana hatujui kuomba,
because we don't know how to pray.
lazima atuwezeshe.
He has to help us.
Ni kama unajua, ukipenda juisi ya maembe,
It's, for example, if you like mango juice
na wewe sasa umeenda tu kwa Mungu na mwambia nisaidie na maembe, nisaidie na maembe,
and you go before God and you pray, Lord, please help me with a mango, please give me a mango.
na jibu si maembe tu peke yake,
And the answer is not just a mango.
ni mti, ni kubwa, ina kivuli
It's a tree, a big tree. It even has a shade,
na ina zaidi ya embe moja.
and it has more than one mango.
Na tunaona hata katika hili hadithi ya Hana,
And we see even within this story of Hannah,
ni anahitaji, ni kweli anahitaji mtoto
she has a need. It's true that she desires a child,
na Mungu atampatia mtoto,
and God will give her a child.
lakini wakati Hana anapoomba
But the time Hannah is praying,
hajui mtoto ambaye Mungu atampatia,
she doesn't know that the child that God will give her
Mungu atamtumia kama mwamuzi,
will use him as a judge,
Mungu atamtumia kama kuhani,
he'll use him as a priest,
na Mungu atamtumia kama nabii.
and use him as a prophet.
Mungu atamtumia zaidi ya.
God will use him beyond.
Kwa hivyo jibu ilikuwa tu si mtoto,
The answer was not just a child,
lakini jibu ambalo Mungu anahitaji upate.
but the answer that God wants you to get.
Kwa hivyo Mungu jibu lake ni kubwa kuliko letu.
So God's answers are bigger than ours.
Sasa katika hitaji ambalo uko nalo,
So within the need that you have,
tunaona kwamba ni watu wengi ambao walipitia magumu.
we see that there are several people who went through tough times.
Tunaweza zungumzia hata Yusufu
We can even talk about Joseph.
aliposahaulika gerezani,
When they forgot about him in jail,
bado Mungu alikuwa kwenye mamlaka.
God was still sovereign.
Bado Mungu alikuwa kwenye mamlaka.
God was still sovereign.
Na sasa wewe katika hali yako gumu,
And now you, within the tough time that you're going through,
sasa wewe utafanya vipi?
what will you do?
Twende katika kitabu cha Mathayo
Let's go to the book of Matthew,
na nitamalizia hapa ama nakaribia kumalizia.
and we will end here or close to ending.
Mstari wa 11,
Matthew chapter 11,
mstari wa 11 kuanzia 25.
from verse 25.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda humfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenyu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Matthew chapter 11 from verse 25 to 30. At that time Jesus declared, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and understanding and revealed them to little children. Yes, Father, for such was your gracious will. All things have been handed over to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son chooses to reveal himself. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Kwa hivyo sijui ni nini unapitia leo.
So I don't know what you're going through today.
Inaweza kuwa ni shida ya kimwili,
It could be a sickness of the body.
inaweza kuwa ni shida ya kifedha,
It could be an issue with money.
inaweza kuwa ni shida ya mahusiano.
It could be an issue with relationships.
Chochote unachopitia.
Whatever you might be going through,
Yesu anasema njoo.
Jesus says, come.
Hasemi ya kwamba njoo nikupe fedha.
He doesn't say, come and I'll give you money.
Hasemi ya kwamba njoo nikuponye.
He's not saying, come, I will heal you.
Anasema njoo kwangu.
He's saying, come to me.
Njoo kwangu.
Come to me.
Hitaji lako la kwanza kubwa ni yeye mwenyewe.
Your first need is him.
Anasema njoo.
So he says, come.
Njoo ni kwangu.
Come to me.
Na amekuona katika hilo jambo ambalo unapitia.
And he's seen you within the situation that you're going through.
Na anasema kwamba umelemewa,
And he says that you are heavy laden.
umelemewa na umesumbuka.
All you who labor and are heavy laden,
Yes. Umelemewa na umesumbuka.
you have labored and are heavy laden.
Na hiyo ni sisi kabisa.
And that's us.
Asubuhi tunapoamuka
In the morning when we wake up and go to work,
tuende kazini, ni kwa sababu tumelemewa
it's because we have labored and heavy laden.
na tunasumbuka. Mahitaji yetu yametulemea
Our needs are burdensome to us
na yanatusumbua.
and heavy.
Na anasema njoo.
And he's saying, come.
Njoo kwangu nyote.
Come to me. Oh,
Anasema, anakuita kwa jina, njoo.
he calls you by name. Come.
Njoo kwangu,
Come to me.
na yeye atakupa pumzisho.
And he will give you rest.
Kwa hivyo jibu la ombi lako, jambo la kwanza
So the answer to your prayer, the first thing, is rest.
ni pumzisho. Unahitaji pumzisho wa nafsi yako.
You need rest for your soul.
Kabla upate pumzisho ya kifedha,
Before you get The rest with money,
kabla upate pumzisho wa kiafya,
before you get rest in health,
kabla upate pumzisho wa hali yoyote ambayo uko nayo,
before you get rest amongst whatever you might be going through,
unataka pumzisho kutoka kwa Kristo ya nafsi yako.
you need rest for your soul from Christ.
Kwa hivyo anasema njoo nami nitakupa pumzisho.
So he says, come, and I will give you rest.
Anasema jitieni nira yangu
He says, take my yoke upon you
na mjifunze kutoka kwangu.
and learn of me.
Ujifunze.
Learn.
Hebu sikia, anakuita katika moyo wa upole.
See that he's calling you from a gentle heart.
Anakuita kama baba kwa mtoto.
He's calling you as a father does to a son, telling him, come, come.
Amwambie njoo. Njoo. Umeshindwa.
You've been defeated.
Njoo.
Come, come to me.
Njoo kwangu. Njoo ujifunze kutoka kwangu.
Come and learn from me.
Anasema mimi ni mpole,
He says, I am gentle
mimi ni mnyenyekevu wa moyo,
and lowly in heart,
na utapata raha nafsini mwako,
and you will find rest for your soul.
kwa maana nira yake ni rahisi
Because his yoke is easy
na mzigo wake ni mwepesi.
and his burden is light.
Kwa hivyo jambo la kwanza nikimalizia, labda wewe ni yale ambayo yamekulemea ni mzigo wa dhambi.
So the first thing, as I close, maybe what is burdening you is the burden of sin.
Haujui ni pumzisho ya nafsi gani hii tunaloongelea.
And you might not know the rest for the soul that we are talking about today.
Anakuambia njoo.
He's saying, come.
Anakuambia njoo.
He's saying, come.
Ongea na mchungaji, ongea nami, ongea na yoyote ambaye ako karibu naye.
Talk to the pastor, or talk to him. Talk to whoever might be close to you.
Mwambie unataka kujua kuhusu hili pumzisho la nafsi,
And tell them you would like to know about this rest for your soul,
ili akuwezeshe.
so that he can enable you.
Anakuita njoo.
He's calling you.
Anajua kile ambacho unapitia.
He knows exactly what you're going through.
Na kuna wale ambayo haupitii wakati mgumu,
And there are those of us that might not be going through a hard time,
lakini unamjua mtu ambaye anapitia wakati mgumu.
but you know somebody who's going through a tough time.
Nawe pia anakuambia njoo.
Even you, he's telling you, come.
Njoo nikusaidie jinsi ya kutembea na mtu ambaye ako katika wakati mgumu.
Come so I can teach you how to walk alongside those who are going through a tough time.
Kwa hivyo wote,
So, everybody,
Mungu mwenye mamlaka
the sovereign God is saying, come.
anasema njoo. Anasema njoo.
He's saying, come.
Njoo upate pumzisho
Come and get rest from him.
kutoka kwangu. Pumzisho ambayo unaweza pata kwa mwanadamu
The rest you might find from a person is very small.
ni kidogo tu. Mwanadamu atakusaidia,
A person can help you, but then they get tired.
anachoka. Pumzisho ambayo unaweza pata kwa kupata afya
The rest you can get from healthy life
ni ya muda mfupi.
is small,
Miaka 70
maybe 70 years.
unaposonga, unasikia kuna milango na madirisha zinaanza kupaza sauti ukisonga.
As you move, you hear doors and windows begin to make noise as you move.
Kwa hivyo unahitaji pumzisho zaidi.
So you need rest, more rest.
Anasema njoo.
And he's saying, come.
Utakuja?
Will you come?
Utakuja?
Will you come?
Ama utasikia tu
Or will you just listen and you go back
na urudi ulemewe tena na mizigo.
and be burdened again with the issues?
Kwa hivyo anasema njoo.
So he's saying, come.
Tuombe.
Let's pray.
Bwana, tunasema ni asante kwa neno lako. Hili si neno letu, kama tungeachiwa wenyewe hatuna uwezo wa kuandika mambo ambayo yanaweza kututia moyo, yanaweza kutujenga, yanakuwa jibu katika hitaji letu. Kwa hivyo tunakushukuru na kuomba ya kwamba utumie huu wakati ambapo tumeimba, tumesoma, tukasikia mahubiri ya neno lako. Tunaomba kwamba ukautumie kufanya mambo zaidi ambayo yanayopita fahamu zetu. Tunaomba ya kwamba Yeyote asitoke hapa bila kupata pumzisho kutoka kwako.
Amen.
Ni asante kwa wema wako, kwa fadhili zako. Ni asante kwa kuwa Mungu mkuu na kuwa mwenye mamlaka.
Amen.
Ni asante kwa kutuita wana wako, maana tumebarikiwa zaidi na zaidi.
Amen.
Uhimidiwe na ushukuriwe. Ni katika pendo la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Simama pamoja.
We shall stand together
Niimbe nishike mkono Bwana.
and we shall sing, Lord, may you hold my hand.
Kama unahitaji,
If you have a need,
hasa hitaji la kumtaka Yesu,
especially if you have a need for Christ, you are invited.
unakaribishwa. Mhubiri amesema kuna mahitaji mengi,
The preacher has told us we have many needs,
lakini hitaji muhimu
but the greatest need
anasema njoo kwangu.
is the call, come to me.
Nataka niombe mara mbili.
I would like to offer two kinds of prayers.
Ombi la kwanza ni kama unahitaji Kristo.
The very first prayer, if you need Christ.
Sisemi dini,
I'm not talking about religion.
nasema Kristo.
I'm referring to Christ.
Kama anasema njoo
If he's telling you come,
na unasikia anasema na wewe,
and you can hear it, he's speaking to you.
wewe
It's you he's speaking to.
nataka uachilie roho yako kwake.
I would like you to release your heart to him.
Jukumu kubwa la kanisa hili
The greatest desire or goal for this church
ni kukujulisha kwa Kristo,
is to take you to Christ.
kwa sababu hiyo ndio kitu muhimu sana.
That is the greatest thing.
Tutaomba kwa ajili ya hiyo.
We shall pray on that behalf.
Baadaye tutaombea wagonjwa.
Thereafter, we shall pray for the sick.
Nataka tumwombee Mama Verine leo,
I would like us to pray for Mama Verena.
na najua labda kuna wagonjwa wengine hapa sijui.
I know there may be other people.
Kwa hivyo nataka tufunge macho
So I would like us to close our eyes.
na nataka unene na Mungu.
I would like you to speak to God.
Ndiye Baba, nasikia ukiita
Tell him, my Father, I can hear your call and I am coming.
na mimi nakuja. Mizigo yangu naleta kwako,
I'm bringing my burdens to you,
uzito wangu na ujua,
all the heavy burdens you know.
unisaidie.
Lord, help me.
Tutaimba tu kifungo kimoja, nishike mkono,
We shall sing one stanza, Lord, hold my hand,
nikupe nafasi zungumze na Mungu.
and I'll give you a moment to talk to God.
Baba, katika jina la Yesu,
Lord, in the name of Jesus, you are a good God.
wewe ni Mungu mwema. Hakuna katikati yetu ambaye anaweza kubadilisha mtu mwingine,
There is nobody in our midst who can change the other,
lakini wewe unaweza.
but you are able.
Unaangalia kila roho wakati huu,
Lord, you are looking at every heart at this moment.
hata watoto wanakusikia.
Even the children can hear you.
Baba, naomba utusaidie.
Lord, I pray that you help us.
Kama kuna nafsi hapa inaita,
Lord, if there is a soul that is calling,
tafadhali isaidie.
please may you help them.
Na kama kuna nafsi hapa unaiita,
And Lord, if there is a soul you're calling here,
naomba kwamba watafunguka waje kwako.
Lord, I pray that you release them that they may come to you.
Wewe ni Mungu mwema, tunakupenda.
You are a good God. We love you.
Ni katika Kristo tunaomba.
It is in Christ's name we pray.
Amen.
Amen.